Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala ibadihi alladhina istafa khususan ala afdalihim wa khataman nabiyyin Muhammadun amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, namshukuru Allah tabaraka wa taala, Mungu ambaye ni mwenye kutosheleza viumbe wote, Mungu ambaye hana mwanzo wala hana mwisho, Mungu ambaye hafanani na chochote. Rehma na amani ziwaendee manabii wote toka Adam, lakini mbola wao na wa mwisho ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nawakaribisha katika darasa hili ambapo leo mimi Ustazi Hamza takuwa na darasa ambalo nitajaribu kueleza na kuwakumbusha kwamba leo hii katika tarehe hizi ambazo na rekodi hii video na rekodi kipindi ambacho nimekamilisha mwaka mmoja toka Mwenyezi Mungu anipe cheo hiki cha kuwa Nabii Ilyasa. Mwenyezi Mungu ameniwezesha toka mwaka jana, ilikuwa mwezi 23 Ramadhani mwaka 1438 Hijiria, sawa na tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2017, ndipo nilipopata ilham kwamba Mwenyezi Mungu amenichagua mimi Ustazi Hamza na kunipa cheo cha Nabii Ilyasa. Baada ya kufahamishwa hivyo, ilinichukua karibia siku 7 kutafakari juu ya usahihi wa habari ambayo nilikuwa nimeipata kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Baada ya kuithibitisha mimi mwenyewe binafsi, kuithibitisha kwamba hii habari ni sahihi na ni kweli mimi Mwenyezi Mungu kanichagua kunipa cheo hiki, ilikuwa mwezi mosi Shawwal mwaka 1438 mwaka jana, sawa na tarehe 26, sawa na tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2017, ndipo siku hiyo ilikuwa siku ya Idil Fitri nilipowatangazia umma wote kwamba mimi Ustazi Hamza nimepewa cheo na Allah Tabaraka wa Taala kwamba sasa mimi naitwa Nabii Ilyasa. Lakini pia sikuishia kutangazia umma tu, nilimwandikia pia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ilikuwa ni open letter, kila mtu alisoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, kumfahamisha kwamba afahamu yeye pamoja na serikali yake kwamba katika nchi ya Tanzania Mwenyezi Mungu amemtoa mtumishi wake ambaye alitabiriwa kutokea katika kipindi cha nyakati za mwisho katika vitabu vya Mungu toka miaka mingi iliyopita.
Kwa hivyo leo ninavyozungumza hivi, nimetimiza mwaka mmoja toka habari hii iliposambaa katika umma na kwa watu wote ambao wameweza kuisikia habari hii. Kwa hivyo nikaona wakati natimiza mwaka mmoja ni vizuri niwakumbushe hili jambo, lakini tukumbushane yaliyojiri katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ambao tunatimiza leo kwa uwezo wake Allah Tabaraka wa Taala. Lakini ujumbe wangu hasa ni kuwaeleza na kusisitiza habari hii kwamba mimi Ustazi Hamza sio masihala, sio uongo, sio mzaha. Ni kweli kabisa kwamba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, Allah Tabaraka wa Taala, ndiyo aliyenichagua kunipa cheo hiki. Kwa mwaka mmoja ambao nimekuwa nikitangaza cheo hiki, nadiriki kusema light kama ingelikuwa sio mkweli wa haya maneno ninayoyazungumza hapa mbele yako leo, basi huenda nisingelikuwa hai, kwa sababu ulikuwa ni mshtuko mkubwa katika jamii ya Kiislamu hasa na watu wengine wote kusikia kwamba anatokea mtu katika ulimwengu wa Kiislamu na kujiita nabii. Tumezoea manabii wengi wamejitokeza katika ulimwengu wa imani ya Kikristo, lakini si katika imani ya Kiislamu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo linalostua sana. Kwa hivyo naendelea kulisisitiza hili jambo kwamba lipo sahihi, na nikisema kwamba light kama kwa mwaka huu mmoja toka natangaza, kama ingelikuwa sio kweli, wallahi ningelikuwa mimi sipo hai, kwa sababu yalinikuta mambo makubwa mazito sawa sawa na wale waliotangulia, manabii wote waliotangulia waliopewa vyeo na Allah Tabaraka wa Taala vya kufikisha ujumbe kwa watu, pindi walipokuwa wakiwafahamisha watu juu ya uteuzi ambao wameteuliwa na Allah Tabaraka wa Taala, walikuwa wanapata misukosuko mikubwa sana, na ilikuwa inachukua muda mrefu sana mpaka kuja kufahamika. Na hata kama ulikuwa unapita muda mrefu, basi waliokuwa wanakubali na kufuata walikuwa ni wachache sana. Kwa hivyo niseme tu kwamba wengi wamesikia hizi taarifa, wachache wameweza kuzikubali kwamba hizi taarifa ni sahihi, lakini Mwenyezi Mungu ndio mjuzi. Kila nafsi ya mtu ambaye amepata taarifa hizi amelichukulia hili jambo kama ni sahihi au sio sahihi. Lakini jukumu langu mimi si kuonesha kwamba niko sahihi au siko sahihi, ni kuzungumza na kutoa ujumbe ule ambao Allah Tabaraka wa Taala amenipa niweze kufikisha kwa watu wote duniani. Naomba nitoe mifano michache juu ya manabii wawili ambao Mwenyezi Mungu aliwateua kufanya kazi ya kufikisha ujumbe wake kwa wanadamu au katika jamii zile ambazo walizokuwa wanaishi. Nitatolea mfano wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, Masihi Isa bin Maryam, alafu nitatolea mfano wa pia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyomkuta katika mji wa Maka pale baada ya yeye kutangaza kwamba ni nabii. Alafu ndipo nitamalizia na kutoa ujumbe ambao nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwafikishieni katika kipindi hiki cha kumaliza mwaka mmoja. Ukisoma Qur'ani sura ya 61, Surati Swafu aya ya 6, Mwenyezi Mungu anatusimulia namna Isa bin Maryam alivyowafahamisha Wana wa Israeli katika eneo au katika mji wa Nazareti alipokuwa akiishi, alipowafahamisha kwamba yeye ndiye Masihi ambaye walikuwa wanamsubiri kwa miaka zaidi ya 800 kuja kuwakomboa wana wa Israeli. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wa idh qala Isa ibn Maryam, nakumbuka ewe Nabii Muhammad, Masihi Isa ibn Maryam aliposema, ya bani Israil, enyi wana wa Israel, inni rasulullah ilaikum, hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu, mimi ni nabii wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya, ambaye ninayathibitisha yale yaliyokuwa kabla yangu mimi, akimaanisha kwamba kabla yake ya ujio wake yalizungumzwa mambo mengi katika mina Taurati, kutoka katika Taurati, akimbashiri kwamba atakuja Masihi wa Mungu kukomboa au kuwakomboa wana wa Israeli, kuwarudisha kurudi kuwa na cheo cha kuwa watu bora duniani. Mwenyezi Mungu anasema wa anni faddaltukum ala alalamin. Hawa wana wa Israeli Mungu aliwafanya kuwa ni watu bora kuliko viumbe wengine wote. Lakini kwa wakati ule anaishi walikuwa wameshatokea katika mateso makubwa baada ya kupuuza maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Isa bin Maryam baada ya mitihani aliyoipata kwa mujibu wa Injili, aliporudi baada ya kujaribiwa, aliporudi katika mji aliyokuwa amekulia katika mji wa Nazareth, siku ya Sabato ambayo ilikuwa inatumiwa na watu wa Wayahudi kusali, aliingia katika sinagogi na akawaeleza habari za yeye kuchaguliwa kuwa Masihi, kwamba ndiye Masihi ambaye waliokuwa wakimsubiri. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 24 utapata hizi habari. Mstari wa 18 unasema, nasoma kama ilivyoandikwa, aliwaeleza baada ya kupewa kile chuo cha Nabii Isaya, akasoma pale mbele ya Wayahudi wakiwa katika ibada siku ya Sabato. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hivyo baada ya hapo walijua kabisa mwenye uwezo wa kuthibitisha na kutimiza maandiko hayo ni Masihi, na yeye wakamuona kwamba hana qualification kwa upeo wao wa kuweza kupewa cheo hicho kikubwa ambacho wamekisubiri kwa miaka zaidi ya 800. Ujio wa Masihi ule ulikuwa umetabiriwa kuanzia enzi za Nabii Isaya. Manabii wengi walikuwa wamezungumza habari za ujio wake na hata kabla ya Nabii Isaya.
Roho wa Bwana yu pamoja nami, kwani amenituma rasmi niwaletee maskini habari njema. Amenituma niwatangazie wafungwa kwamba watapata uhuru, vipofu watapata kuona tena. Amenituma niwakomboe wanaoonewa, na niutangaze wakati ambao Mungu atawaokoa watu wake. Leo sehemu hii ya maandiko matakatifu imetimia mliposikia ikisomwa.
Maandiko yametimia?
Lakini ni Masihi peke yake awezaye kuitimiza ahadi hiyo.
Bila shaka mtaniambia msemo huu, mganga jiponye mwenyewe, na pia mtaniambia yote tuliyoyasikia umeyafanya kule Kapernaumu, yafanye hapa pia katika kijiji chako. Hakika nawaambieni, nabii hatambuliwi katika kijiji chake.
Kwa hayo Yesu alikuwa akijitambulisha kuwa ndiye Masihi mteule wake Mungu Aliyetumwa kuja kuwaokoa watu wake. Lakini Wayahudi hao hawakumkubali kuwa ndiye Masihi, bali wakaamua kumtupa chini kwenye ukingo wa kilima. Lakini Yesu akapita katikati yao, akaenda zake.
Kwa hiyo yalimkuta makubwa sana mpaka akapelekea Isa bin Maryam kuuawa, akafia msalabani, na kwa uwezo wake Allah kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwamba wamutahhiruka minalladhina kafaru, nitakutakasa kutokana na wale waliokupinga. Basi Mwenyezi Mungu alimfufua. Kwa hiyo baada ya kufufuliwa akawa ni mwanadamu yupo hai na atarudi kipindi cha nyakati za mwisho. Kwa hivyo ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba watu wanategemea jambo kubwa litokee duniani na wanalifahamu kwa miaka mingi sana. Basi mtihani ambao Mungu huleta kwa wanadamu ni pindi anapomtafuta mtu dhaifu katika macho ya wanadamu akampa hicho cheo kama mtihani kwa wanadamu kuweza kumkubali na kumfuata kwamba ndio mtu sahihi ambaye waliokuwa wanamsubiri. Kwa hivyo mpaka hivi ninavyozungumza leo, jamii ambayo wanaamini katika imani ya Kiyahudi, kwa maana ya wale wanaoamini katika Judaism, ni watu ambao wamemkataa Isa bin Maryam kwamba sio yule aliyekuwa amezaliwa na Bikira Maria. Mpaka leo kwa zaidi ya miaka 2000 Isa bin Maryam alikataliwa. Kwa hivyo unapopewa ujumbe na Allah Tabaraka wa Taala, kukataliwa ni jambo la kawaida, ni sunna na ni jambo ambalo limedhihiri kwa watu wote ambao wanapewa ujumbe na Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia tukimzungumza pia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni Mwarabu, anaishi katika mji wa Maka kwa maisha yake yote mpaka alipotimiza miaka 40. Alipotimiza miaka 40 akatokewa na malaika wa Mungu akiwa katika Jabal Hira. Akiwa Jabal Hira pale ndipo alipopewa ujumbe na Allah Tabaraka wa Taala kwamba yeye kachaguliwa na Allah Tabaraka wa Taala kuwa nabii wa mwisho na nabii wa watu wote duniani, kama Qur'ani inavyosema katika surati Saba, baada ya Abdullahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa kafatan linnas, hatukukutuma wewe Nabii Muhammad isipokuwa kwa ajili ya watu wote, watu wote duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ukisoma katika Qur'ani sura 46, sura inaitwa Al-Ahqaf aya ya 35, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi subiri, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, basi subiri kama walivyosubiri mitume wale wakubwa wakubwa. Kuna manabii kati ya 124,000 wapo waliohadisiwa ndani ya Qur'ani 25, lakini katika wale 25 wapo manabii ambao ni viongozi wa manabii wengine watano ambao wanaitwa ulul azmi. Mwenyezi Mungu akiwa akimfahamisha kwamba kama walivyosubiri Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam kwa misukosuko aliyoipata, Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kwa misukosuko aliyoipata, Nabii Musa alayhi salatu wasalam kwa misukosuko aliyoipata, Nabii Isa alayhi salatu wasalam kwa misukosuko aliyoipata. Wala tastajili lahum, na Mwenyezi Mungu akawa anamfahamisha kwamba wala usiwafanyie haraka kutamani, kwa kuwa wanakukatalia, basi ukawa na haraka labda Mwenyezi Mungu achukue hatua. Kwa hivyo nini kilichotokea mpaka Mwenyezi Mungu amletee ujumbe huu? Ni mateso makubwa aliyoyapata kutoka kwa ndugu zake ambao alikuwa akiishi nao pale alipoambiwa waandhir ashirata kal akrabin, wafikishie ndugu zako wa karibu, ongea open sasa ile meseji yako. Yeye pamoja na wale wachache maswahaba wa mwanzo walikutana na misukosuko mikubwa sana.
There is no God but God, and Muhammad is the messenger of God. Protect the Prophet!
There is no God but God, and Muhammad is the messenger of God.
Blasphemy, you idiots!
God is great! Stand down! God is great! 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 In the name of God, most gracious, most merciful, say, O you who reject faith, I worship not what you worship, neither will you worship what I worship.
Keep them out of the Kaaba! Keep them out! Silence your false prophet! Finish Muhammad!
Protect the Prophet! Messenger of God, back to the corner!
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata neema ya kwenda Umra na nimeona mazingira ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikulia na alikuwa akifanya dawa. Tunakumbuka kisa cha Taif, kutoka Maka mjini pale mpaka Taif ni kilomita 100. Leo kuna lami, kuna mazingira ambayo mtu unaweza ukatumia muda mfupi ukadrive 100 km umeshafika Taif. Lakini enzi hizo Mtume pamoja na sahaba Zaid bin Harith wanafika Taif baada ya uchovu mkubwa barabarani katika mazingira ya jangwa, alafu wanapokewa kwa mawe na kejeli na matusi mpaka wanaondoka pale kurudi wakiwa wamefeli. Kwa hivyo Mtume alikutana na mitihani mingi mikubwa kwa sababu ya yeye kudai unabii. Basi Mungu akawa anampa taarifa akimwambia, sio wewe peke yako ambaye umepatwa na hayo. Liko eneo moja inaitwa Jabali Thawr, pale ambapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati sasa ameamrishwa kuhama kutoka Maka kuelekea Madina. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilifika katika hilo eneo. Hilo eneo ni ukiangalia kwa miaka hiyo, basi yalikuwa ni maisha magumu sana ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wake kwa kumfuata yeye kwamba ni nabii, yalikuwa ni maisha magumu, mazito na maisha ya tabu ambayo yalihitaji subira. Kwa hivyo ndugu zangu, na mimi leo hii wakati nakamilisha mwaka mmoja nikiwafahamisha watu wote duniani kwamba mimi nimechaguliwa na Allah, amenipa cheo cha Nabii Ilyasa, cheo cha Nabii Eliya. Mimi ndiye Nabii Eliya ambaye anasubiriwa na Wayahudi. Mimi ndiye Nabii Eliya anayesubiriwa na Wakristo. Mimi ndiye Nabii Ilyasa anayesubiriwa na Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ni gumu, jambo hili ni zito ambalo kulizungumza inataka nusra ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo nasisitiza na bado narudia kusema kwamba light kwa muda huu wa mwaka mmoja ambayo nimekutana nayo, kama kusingelikuwepo na nguvu ya Allah tabaraka wa taala kunisimamia katika haya ninayoyafanya, basi mambo makubwa na mazito huenda nisingelikuwa nipo hai. Kwa hivyo ndugu zangu, bado naendelea kuwasihi na kuwakumbusha kwamba Mwenyezi Mungu amenipa jukumu kubwa kabla ya ujio wa Masihi Isa bin Maryam kutoa mwelekeo na mwongozo wa namna gani watu wema ambao wanataraji kukombolewa na Isa bin Maryam nini wanachotakiwa kufanya kwa hivi sasa, wakati ulimwengu huu unaelekea katika vipindi vya dhiki kuu, vipindi vya malhama, vipindi vya dhiki kuu, vipindi vya dabatul ardhi kama Qur'ani inavyotueleza, au katika Bible vipindi vya dhiki kuu. Kwa hivyo Kuna theory nyingi sana juu ya habari za unyakuo katika Bible. Wengine wanasema unyakuo utatokea kabla ya kipindi cha dhiki kuu. Wengine wanasema unyakuo utatokea katikati ya kipindi cha dhiki kuu. Wengine wanasema unyakuo utatokea kabla, baada ya vipindi vya dhiki kuu. Waislamu nao wengine wanafahamu kwamba fitnatul Masihi Dajjal, Mtume Muhammad SAW alizungumza, kwa sababu hizi ndizo fitna za Masihi Dajjal, kwamba mwenye kuhifadhi man hafidha ashara aya min awali surati al-Kahfi usma min fitnatil Masihi Dajjal, mwenye kuzihifadhi aya 10 za mwanzo, ashara aya min awali surati al-Kahfi, mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo za surati al-Kahfi, Mwenyezi Mungu atamkinga na mtihani wa Masihi Dajjal. Aya ya 9 na ya 10 inatukumbusha kisa cha vijana wa pango, Ashabu Kahfi, walipokuwa wakikimbilia pangoni. Am hasibta anna ashabal kahfi warakim kanu min ayatina ajaba idh awal fityatu ila alkahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Kwa hivyo ndugu zangu, kulikuwa na kipindi ambacho Ashabu Kahfi walikuwa wanalazimishwa kuishi maisha ya kumshirikisha, walikuwa wanalazimishwa kumwabudu asiyekuwa Allah. Kwa wakati huo basi ndio maisha haya ambayo tunayoelekea, kipindi cha Dabatul Ardhi, ndio kipindi cha New World Order. Ulimwengu mzima utalazimishwa kumwabudu kiumbe anaitwa Masihi Dajjal, kiumbe ambaye anaitwa Antichrist, kiumbe ambaye anaitwa mpinga Kristo. Japo watu wanamwabudu saizi, lakini sio haijawa officially, lakini sasa wanataka kutangaza officially kabisa kwamba dunia nzima itakuwa one government, dunia nzima itakuwa na pesa moja, dunia nzima itakuwa ina kiongozi mmoja, barabara yote na nchi zote zitakuwa ni mikoa, kutakuwa na 10 region, kutakuwa na majimbo 10 ambayo hawa wanaoandaa mazingira haya wanayoendelea kufanya kazi, na utawala huu utakuwa makao yake makuu yako Jerusalem. Hii ndio New World Order ambayo mnaisikia. Sasa wanaoandaa hawa ndio sawasawa na wale waliokuwa wanaandaa mazingira ya mtu mmoja kutawala maeneo yale waliokuwa wakiishi Ashabu Kahfi. Kwa hivyo hii ilitabiriwa kwamba itatokea akhiru zamani. Kwa hiyo watu wa Mungu watatakiwa kwenda kuhifadhiwa sehemu, wa idha itazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'au ila al-kafi, na mkijitenga na wale wanaomwabudu asiyekuwa Allah, basi kimbilieni pango. Kwa hiyo lipo pango ambalo Mwenyezi Mungu aliandaa kwa ajili ya akhiru zamani, kabla watu hawajaingia katika maisha ya dabatul ardhi, kama Mwenyezi Mungu anavyoeleza katika surati Namli aya ya 82, tutakuja kuzifundisha siku zijazo. Sasa mtu wa kutoa msimamo juu ya unyakuo utakuwaje? Mtu wa kutoa msimamo ndani ya Uislamu kwamba ni vipi watu wakimbilie pango na hilo pango maana yake nini na ni wapi? Huyu mtu aliandaliwa na Allah tabaraka wa taala, ndiye anaitwa Nabii Ilyasa kwa mujibu wa Qur'ani, anaitwa Nabii Eliya kwa mujibu wa Biblia. Kwa hivyo dunia nzima inamsubiri huyu mtu. Ukiingia ndani ya YouTube utaona watu wengi na mapastors wengi hasa wanazungumza habari hizi.
Hivyo nazungumzia kuhusu nitawapelekea Eliya nabii. Huu ni wakati unajua ya kwamba Malaki ambaye ni nabii wa mwisho wa Agano la Kale akiandika habari kutuhadharisha ya kwamba kuna kuja kwa Bwana mara ya pili. Haleluya! Kuna kuja kwa Bwana ambao kuna andamana na dunia hii kuharibiwa na kuchoma moto, lakini kuna faraja kwa wale ambao watamwamini Mungu ya kwamba Mungu hata waacha waangamie na wasioamini. Haleluya! Mungu hawezi kuacha wanaoamini waangamie na wasioamini. Anawaahidi ya kwamba nitawapelekea Eliya nabii kabla hiyo siku haijakuja. Haleluya!
Hata wakati kabla Yesu hajakuja mara ya kwanza, tulikuwa na Eliya nabii ambaye alikuwa Yohana Mbatizaji. Haleluya! Na kabla hajakuja mara ya pili, lazima tuwe na mtangulizi wake, atakuwa Eliya nabii vile vile.
17, Elijah's number. And this prophet is a prophet to the whole world, not just to Israel only. And so all these things have been building up to this year. And I'm just praying, God, let this be the year that you send your prophet out. If he doesn't appear in 2017, then I really have no idea when he might appear. It's practically written in my heart that this is supposed to be the year.
But these Jews are waiting for Elijah. And they were blinded, the Bible says, and they didn't see him when he came the first time. They should have. They should have accepted Jesus back there, and boy, things would be a lot better today, wouldn't they? But they didn't. They rejected their Savior, Jesus Christ. So God said, okay, you reject me, I'll let the Gentiles be saved. And God called the Apostle Paul and used him to reach Gentiles for about 2,000 years. We've been in this time period. But shortly the rapture is coming, and then Elijah is going to come in the tribulation.
Huyo mtu Mwenyezi Mungu amemchagua kutokea katika nchi ya Tanzania. Huu ndio mtihani mkubwa wa mwisho kwa wanadamu. Watu wamezoea kumuona nabii anatokea Israel. Watu wamezoea kumuona nabii anakuwa Mwarabu, anakuwa Muisraeli. Leo wanaambiwa kwamba yule mtu yuko Afrika mweusi. Kama Waisraeli walimkataa ndugu yao Isa bin Maryam ambao ni Wayahudi, wakaja kumkataa Mwarabu Nabii Muhammad, itakuwaje kwa ngozi nyeusi Mwafrika? Subhanallah, huu ni mtihani mkubwa sana katika kipindi hiki cha akhiru zaman. Kwa hivyo toka nimeanza kuzungumza haya mambo, mwaka umepita sasa, bado naendelea kusisitiza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, habari hizi zinazidi kwenda mbali, zinazidi kwenda mbali kadri kunavyokucha, tunazidi kufunua, kwa sababu siku zote nabii lazima afanye azungumze vitu vigeni vipya ambavyo watu hawavifahamu. Ndio maana nimekuwa nikizungumza vitu vingi, nikiifunua na kuifundisha Qur'ani katika sura ambayo watu wengi hawakuwahi kusikia, lakini ndio kazi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu anayepewa jukumu maalum. Ndani ya mwaka huu namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nilifanikiwa kutengeneza kitabu cha ushahidi kutoka katika Qur'an na Sunna juu ya uhalali wa Ustazi Hamza Isa kupewa cheo hiki ambacho ni cheo cha Nabii Ilyasa. Kitabu hiki ambacho kinaitwa Ushahidi kutoka katika Qur'an na Sunna juu ya uhalali wa Ustazi Hamza kupewa cheo cha unabii. Kwa hivyo watu wengi wamekisoma kitabu hiki, na kama kuna ambaye hajafanikiwa kukiona basi atutumie ujumbe kupitia mawasiliano yetu, tutafanya mpango wa yeye kukipata. Lakini wakati nikiwa nimesha publish hichi kitabu, Allah Tabaraka wa Taala alizidi kunipa mwongozo na kunifunulia sehemu zingine ambazo nilikuwa sijaziona wakati naandaa hichi kitabu. Pia kipo kitabu cha Albidaya wa Nihaya kilichoandikwa na Sheikh Ibn Kathiri rahimahullah. Ni kitabu ambacho ni maarufu katika vitabu vinavyosomwa na mashekhe na maulama wa Kiislamu. Kitabu hiki katika mjeledi wa 8 au volume 8 ukurasa wa 95, mjeledi wa 8 ukurasa wa 95, Sheikh Ibn Kathiri kuna kichwa cha habari kimeandikwa habari ajib wa nabai gharibu, kwamba kuna habari ya ajabu na habari ngeni, taarifa ya ajabu na habari ngeni. Ameeleza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya mambo yatakayotokea akhiru zamani yanayomuhusisha Masihi Dajjal. Katika sehemu ya hadithi amenukuu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anawaeleza maswahaba kwamba waliyasau alayhi salatu wassalam ma'ahu yandhiru nnasa minhu yakulu hadha almasihu alkadhabu fahadharu.
Kwa hivyo akhiru zaman, hadithi hii imepokewa na Ibn Mas'udi radhiallahu anhu. Ni hadithi sahihi kabisa iliyopo katika kitabu cha Albidaya wa Nihaya, watu wote wanakisoma. Kwa hiyo ukienda pale utakuta habari hizi, aniandika kabisa kwamba ni taarifa ya ajabu na habari ngeni. Kwa hiyo kapite pale utasoma kwamba akhiru zaman atakuwepo Nabii Ilyasa, atakuwa anawaonya watu kutokana na fitna za Masihi Dajjal. Kila mahala atakapokuwa anatokea na kutaka kuwaongopea watu, atakuwa akiwaambia jamani, hadha masihu lkadhabu, huyu ni masihi wa uongo, sio masihi wa kweli, fahadharu. Ndio maana mimi toka mwaka 2013 bila kujitambua, darasa zangu zote ni za akhiru zamani, kuyafunua fitnatul masihi dajjal. Kwa hivyo mpaka kipindi ambacho atakuwa anajitokeza, tutaendelea kufanya kazi hii ya kuambia watu jamani, kama hivi tunavyoambia, the new world order is coming, Malhama is coming, third world war is coming. Maisha ya tabu, ya dhiki na shida kwa watu wanaomkataa Masihi Isa bin Maryam kama nabii wa Mungu, neno la Mungu, roho wa Mungu, kwa wale wasioikubali Qur'ani, kwa wale wasiomkubali Nabii Muhammad, basi maisha yanakuwa magumu sana katika nyakati zinazokuja. Kwa hivyo huyu Masihi Dajjal anakuja sasa kufanya mambo makubwa mazito kuliko haya tunayoyaona na misukosuko iliyoko duniani. Kazi ya Nabii Ilyasa itakuwa ni kuwatahadharisha watu jamani, na kuwafunulia fitna na uongo wake, ili watu wasije kwenda na huo mkumbo wakaangamizwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa wakati nikiwa namaliza mwaka huu, nimeona nichukue muda mfupi sana kuendelea kulisisitiza hili jambo kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amenipa jukumu ambalo limeandikwa ndani ya vitabu. Siongei jambo lolote nje ya maandiko yaliyopo ndani ya Qur'ani na ambayo yanafanana pia na yaliyoko ndani ya Biblia. Kwa mfano, ujio wa Nabii Ilyasa duniani kabla ya kuja Isa bin Maryam kwa mara ya pili ulianza kutabiriwa ndani ya Biblia. Kwa mfano, ndani ya Agano la Kale katika kitabu kinaitwa kitabu cha Malaki. Katika Agano la Kale katika Biblia, kitabu cha mwisho kabisa ni kitabu kinaitwa kitabu cha Malaki. Nabii Malaki alieleza katika kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6, anaeleza ya kwamba angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kwa hivyo sasa, Nabii Malaki hapa anatufahamisha huyu ni nabii ambaye alijitokeza miaka 400 kabla ya kuja kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, kabla ya kuja kwa Yesu Kristo. Alitoa utabiri huu, lakini kwa sababu ilikuwa imeshatabiriwa kabla kwamba Isa bin Maryam kwa ujio wake wa kwanza atakataliwa, kwa hivyo ikawa imetabiriwa pia kwa ujio wake wa pili nini kitakachotokea, kwamba kabla haijaja ile siku ya Bwana iliyokuu na kuogofya. Maana yake ni kwamba ni nyakati za mwisho ndio kutakuwa na masiku ya kuogofya na mambo makubwa yatakayotokea. Mwenyezi Mungu atamleta mtu duniani anayeitwa Nabii Eliya. Lakini baada ya kuja Isa bin Maryam na kupaa na kufufuka na kupaa mbinguni, yupo mtu ambaye anaitwa, aliyeandika kitabu cha Ufunuo, Yohana, miongoni mwa wanafunzi wake anaitwa Yohana. Aliandika juu ya ujio wa Nabii Ilyasa katika kipindi cha nyakati za mwisho. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 3, Masihi Isa bin Maryam anamfunulia Yohana akimwambia, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili Nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Ukitizama wafasiri wote wa kitabu cha Ufunuo wamekubaliana kwamba pastors wote, apostles wote, bishops wote wamekubaliana kwamba mashahidi wawili wanaozungumzwa katika kitabu cha Ufunuo watakaotoa unabii katika muda wa siku 1260, basi miongoni mwa hawa wawili mmoja anaitwa Nabii Eliya. Wa pili ndio kuna discussion kubwa, wengine wanasema Musa, wanasema nani, bado wa pili inakuwa ngumu kidogo kumpata. Lakini la Eliya halina tatizo. Huyo mtu ndio mimi niliyotajiriwa katika kitabu cha Ufunuo. Huyo mtu ndio niliyokuwa nazungumzwa katika kitabu cha Malaki. Kwa hivyo wengi wanahisi kwamba Yohana Mbatizaji ndiye alikamilisha ujio wa nani? Ujio wa Nabii Eliya nyakati za mwisho. Hapana, bali ukisoma maandiko vizuri tutakuja kuyafundisha haya mambo katika siku zinazokuja kwamba Yohana Mbatizaji au Nabii Yahya alikamilisha sehemu ya ile roho ya Eliya ambayo iliandaliwa kufanya kazi ya kumtangaza Masihi Isa bin Maryam. Lakini kile cheo cha Nabii Eliya, ile roho ya Eliya bado ilitabiriwa atajitokeza tena katika kipindi cha nyakati za mwisho. Lakini ukisoma Qur'ani pia, ukisoma Qur'ani mambo haya unayakuta katika surati Swafat, sura ya 37 aya ya 129 mpaka 130, ambapo Mwenyezi Mungu anasema watarakna alayhi fil akhirina, na tukaacha juu yake Nabii Ilyasa, tukaacha roho yake, tukaacha cheo chake fil akhirina, kwa ajili ya watu wa mwisho, kwa ajili ya mwisho, kwa ajili ya watu wa zama za mwisho. Salamun ala Ilyasin. Kwa hiyo Mungu aliandika salamun, huyu mtu atakuwa na amani, hatopata misukosuko ya kuuawa, kuteswa na yoyote kama walivyoteswa na manabii wengine, kwa sababu ya hili neno salamun, atakuwa ni mwenye amani. Na ndio maana imeandikwa ndani ya Ufunuo kwamba mtu akitaka kuwadhuru moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Kwa hivyo ndio maana ninachosema kwamba laiti kama mimi nisingelikuwa na nguvu ya Allah tabaraka taala, ya Mwenyezi Mungu, kwa haya ninayoendelea kuyasema na kudai unabii huu, nisingelikuwa hai. Lakini kwa sababu ya haya maneno salamun ala Ilyasin, pamoja na wafuasi wake, ndio imekuja jamu wa Ilyasin, kwa maana yeye pamoja na wale wafuasi wake, basi Mungu amedeclare kwao kuwa na amani. Kwa hivyo kazi tuliopewa na Allah tabaraka wa taala tutaendelea kuifanya na tutaikamilisha. Hakuna uwezo wowote wa nguvu ya mwanadamu ambaye ataweza kuizuia. Kwa hiyo tutaanza toka tulivyoanza, na muda tuliopangiwa Mungu anaujua, huko umeshapangwa kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu anazidi kunielekeza kwamba nifundishe watu, nisifanye mijadala, nisifanye mahojiano, kwa sababu wale watu wanaosubiri ujumbe huu tayari wako tayari. Kwa hivyo sina hofu wala sina wasiwasi, kwa sababu yote ninayoendelea kuyafanya nayafanya kwa mujibu wa maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, na ushahidi wake unapatikana katika vitabu ambavyo kila mmoja anavisoma katika Qur'ani, pia katika Biblia takatifu. Kwa hivyo ndugu zangu, namshukuru sana Allah tabaraka wa taala. Wakati naenda kumalizia habari hizi ninazozizungumza kwa leo, namshukuru sana Allah subhanahu wa taala, pamoja na mazito mengi sana ambayo nimekutana nayo katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, lakini Mwenyezi Mungu aliniwezesha kufanya ziara ya kutembelea mazingira yote ambayo manabii wote toka Adamu alayhi salatu wassalam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokuwa na namna walivyokuwa wamefanya kazi, ili niweze kupata picha kamili ya kile kitakachotokea katika siku chache ambazo zinakuja. Kwa hiyo nilifanikiwa kwenda katika ardhi takatifu, nimezungukia toka Misri, nimeuona mpaka mwili wa Firaun, nimeona njia kutoka Misri pale kupita bahari ya Sham mpaka kuingia Israel, eneo lote lile, mpaka Mungu alinijalia kufika katika mlima wa Tini wa Zaituni wa Turi Sinina, katika mlima Sinai, kupanda mpaka kwenda kufika mahala ambapo Nabii Musa alayhi salatu wasalam alipokea ile Taurati. Pia nikaweza kuizuru kaburi la Nabii Musa iliyoko Israel, nikaweza kuingia Jerusalem, nikaweza kuyaona mazingira yote aliyoishi Nabii Isa alayhi salatu wasalam toka anazaliwa Bethlehem mpaka anakuja kuondoka. Mwenyezi Mungu, hiyo ilikuwa ni kipindi cha miezi 6 baada ya mimi kutangaza hivi, na juzi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameniwezesha kufika katika haram, msikiti mtakatifu wa Makka, pamoja na kumzuru Nabii Muhammad na kuyaona zile ishara za Nabii Ibrahim, Nabii Ismail pamoja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Kwa hivyo ndugu zangu, ni wasihi na kuwaomba kwamba haya ninayoendelea kuyafundisha, haya ninayoendelea kuyafanya sio maalum kwa ajili ya kikundi fulani, ni maalum kwa ajili ya watu wote duniani, awe Muislamu, awe Mkristu, awe Muhindu, asiwe kuwa na dini. Maadamu una sifa ya kuwa mwanadamu, wewe una nafasi ya kuokoka na mitihani mikubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliandaa kwa wanadamu wale ambao wamepuuza maelekezo yake na wamepuuza maagizo yake na wameliacha lengo la wao kuumbwa hapa duniani. Mungu hawezi kuiacha hii dunia watu waendelee kuishi wanavyotaka. Leo duniani humu kuna madhambi makubwa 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 yanayofanyika ambayo nyakati za zamani Mungu alikuwa hawaachi watu hata kwa muda mchache kuendelea. Lakini leo watu wanafanya madhambi makubwa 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 ambayo hayafai kuyazungumza hapa. Lakini watu wameendelea kurelax, watu wameendelea kuishi kama vile duniani hakuna Mungu. Scientific discoveries, teknolojia hii ndio imeua kabisa watu. Watu wamekuwa wanaamini everything is coming from nature. Kila kitu ni nature, hakuna Mungu, there is no God. You can live happy life wherever you want. Unaweza ukaishi vyovyote unavyotaka. Lakini si kweli jamani. Yote tunayoyafanya hapa duniani ni kwa uwezo na ni kwa ruhusa ya Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu asiyekuwa na mwanzo, asiyekuwa na mwisho, asiyefanana na chochote kile, ndiye anayeturuhusu. Muda aliyetupa wa kuendelea kumtafakari maelekezo yake nadhani umetosha, na sasa ni wakati wa wale ambao wamekubaliana na ujumbe wake uliomo ndani ya vitabu, basi aweze kuwachukua na kuwahifadhi mahala kabla ya ujio wa Masihi Isa bin Maryam, alafu na kuwamwachia shetani dunia hii aweze kudili na watu wake. Na siku zote maisha ya shetani ya kuongozwa na shetani sio maisha ya amani na furaha. Ndugu zangu, nimalizie hili darasa kwa kuwahusia kutokea katika maneno yaliyoko ndani ya Qur'ani, katika Qur'ani Surat Fatir, anasema aya 5, anasema ya ayyuhannasu, enyi watu. Hapa Mungu ameita watu, ya ayyuhannasu, hajaita Waislamu, hajaita Wakristo, hajaita Wahindu, hajaita sijui dini gani, ameita enyi watu wote, na ujumbe huu ni wa watu wote. Anasema inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Mungu aliahidi dunia hii wanadamu tuna mwanzo na wanadamu ipo siku tutakuwa na mwisho wa maisha haya.
Kwa hiyo haya maisha yana beginning na haya maisha yana end. Hata wanasayansi wamegundua wakasema kuna kitu inaitwa Big Bang Theory. Ulimwengu ulikuwa una mwanzo na ulimwengu utakuwa na mwisho. Kwa hivyo ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kuondoa haya maisha kwa wanadamu ni ya kweli, itatokea siku moja. Fala taghurannakumul hayatu dunya, basi yasikudanganyeni maisha ya dunia. Wala yaghurannakum billahi lgharur, wala mdanganyifu asikudanganyeni mkaacha maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mdanganyifu kwa nyakati hizi ni Masihi Dajjal, ni Antichrist, ni sheitani huyu wa kibinadamu. Asikudanganyeni mkasahau masuala yote ambayo tumeyasoma katika vitabu vya Mungu ayatakayotokea nyakati za mwisho. Mwenyezi Mungu aliahidi kwamba atamaliza hii dunia, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitabu vyote vimeeleza juu ya habari za Masihi Dajjal, habari za Antichrist. Watu atawapa fedha nyingi, maisha yatakuwa ya raha sana, watu watamsahau Mungu katika kipindi hiki cha Masihi Dajjal, watasahau uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima watu tukumbuke na tufahamu kabisa kwamba tuwe makini. Mwenyezi Mungu anatuhusia kwamba tusipumbazwe na maisha haya ya dunia na huyu mwongo akatuongopea. Tuwe makini. Kwa sababu gani? Inna shaitana lakum aduu, hakika shaitani huyu ni adui yetu sisi wanadamu. Fatakhidhuhu aduu, na Mwenyezi Mungu ametutaka tumfanye huyu shaitani kuwa adui yetu. Wale wanaomsubiri Masihi Isa bin Maryam, Yesu Kristo, wale wanaosubiri unyakuo, Ufunuo inazungumza kwamba kabla ya unyakuo kutakuwepo na mashahidi wawili watakaotoa unabii juu ya ujio wa Masihi Isa bin Maryam, juu ya ujio wa mkombozi Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba watu wowote watakaopuuza unabii huu, yoyote atakayenipuuza mimi asitegemee kupata salvation kutoka kwa Masihi Isa bin Maryam, asitegemee kupata ukombozi kutoka kwa Masihi Isa bin Maryam. Programu yetu ya Masihi Isa bin Maryam, programu yote ya Yesu Kristo, Mungu aliiweka kwa hawa mashahidi wawili ambao mmojawapo ni Nabii Ilyas. Kwa hivyo wapo watu wengi sana ambao wanabishana juu ya habari za unyakuo utakavyotokea. Kama Mwenyezi Mungu asingemleta Nabii Eliya wa kutoa msimamo mmoja kwa watu wote duniani, ina maana watu wangemlaumu Mwenyezi Mungu. Wengine wakisema tungekuwa tunasubiri kabla ya dhiki kuu. Wengine wanasema sisi tulijua ni katikati ya dhiki kuu. Wengine wanasema unyakuo utatokea baada ya dhiki kuu. Sasa kama Mungu asingefanya kumleta mtu wa kutoa msimamo mmoja watu wote wafanye, basi watu wangelikuwa na hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Nabii Eliya ndio mimi. Nabii Ilyasa ndio mimi. Mimi ndio nina programu yote ya namna gani unyakuo utakavyokuwa, namna gani Masihi Isa bin Maryam Yesu Kristo atakavyowakomboa watu. Kwa hivyo yule atakayebishana na mimi, yule atakayenipinga mimi, yule atakayeacha kunifuata mimi, ajue kabisa katika moyo wake kwamba hatokuwa na salvation, hatokombolewa na Masihi Isa bin Maryam, kwa sababu hatojua ni lini itakuwa, itakotokea kwa utaratibu gani. Ataendelea kukaa na namna ambayo alifahamishwa wakati Mwenyezi Mungu aliandaa mtu maalum kwa ajili ya kutoa maelekezo haya. Kwa hiyo kwa kupuuza maelekezo haya, tusije tukamlaumu Mwenyezi Mungu pindi ambapo tutakapogundua kwamba kwa kuacha kufuata maelekezo haya basi tulikuwa tumekosea. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, darasa linalofuata nitakuwa nafundisha kazi sasa hasa ambazo tunazotakiwa kuzifanya na kuzieleza kwamba kazi hizo ni mbili. Kwanza kueleza habari ya ujio wa Isa bin Maryam na kumfunua Isa bin Maryam kwa wale waliokuwa wanamkataa kwamba kutokeza, basi ni kuwafahamisha kwamba yule aliyekuja ndiyo yeye, waweze kutubu na wamkubali na wampokee Isa bin Maryam katika maisha yao, na pia watu waweze kumkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nabii aliyetumwa kwa ajili ya watu wote duniani, watu waweze kuikubali Qur'an. Lakini pia Kazi namba mbili ni kueleza kwamba unyakuo utakuwaje, ni kueleza ni namna gani watu wa Mungu wanaopokea, waliokubali na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu, nusura yao itakuwaje, ukombozi wao ambao wanautegemea kwa mujibu kutoka kwa Isa bin Maryam utakuwaje. Hiyo kazi mimi ndio nimepewa na Allah Tabaraka wa Taala. Lakini jambo la tatu, kuandaa eneo la watu ambapo watakapohifadhiwa na Allah Tabaraka wa Taala kabla ya kipindi cha dhiki kuu. Basi eneo hilo ni hapa katika nchi ya Tanzania, na ndio maana tunamshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake. Miongoni mwa jambo kubwa la kuitikia wito wa Mungu wa kuichagua nchi ya Tanzania ni kuhamisha serikali kuitoa Dar es Salaam makao makuu na kuipeleka Dodoma. Haya hayafanyiki kwa bahati mbaya jamani. Kuna mambo yanafanyika katika serikali ya Tanzania hii. Kwa mfano kama Dr. nani mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kupiga masuala ya ushoga, kuzuia madawa kulevya, kuzuia wizi wa mambo ya dhahabu, kuzuia ufisadi. Hivi ni vitu vyote ambavyo Mungu hawezi kuviruhusu vikae katika nchi hii. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wanadhani ni mambo ya kawaida tu, na wanaweza wakakaa wakaorganize kwamba kumpindua Dr. John Magufuli ni jambo ambalo liko nje kabisa ya uwezo wa kibinadamu. Kwa hivyo huku kuhamisha serikali kuitoa Dar es Salaam kuipeleka Dodoma ni sehemu ya kazi ya maandalizi ya mji huu ambao uliitwa Dar es Salaam, si kwa bahati mbaya. Uko hivi Dar es Salaam katika vitabu vya Mungu ulitabiriwa mji huu kwamba utakuwa ni sehemu ya amani, utaitwa nchi itakuwa Gosheni, Tanzania ndio itakuwa kama Misri kipindi cha Nabii Yusuf. Kwa hiyo kipindi cha Nabii Yusuf, wakati watu wamepigwa na dhiki ya njaa duniani, ni maeneo moja tu. Na Misri iliwezekana kwa sababu Mungu alikuwa amemweka mtu wa Mungu pale ambaye alikuwa anaitwa Nabii Yusuf, ambaye aliwatafsiria watawala wakaweza kukubaliana na ujumbe wa yule mtu wa Mungu, ndipo watu wote waliweza kukimbilia pale. Kwa hiyo Mungu ameichagua Tanzania kwa sababu anajua kuna mtumishi wake kamweka hapa ambaye ndo mimi Ustaz Hamza Hissa. Kwa hiyo naomba hizi habari ziendelee kuingia mpaka serikalini ili Mwenyezi Mungu aweze kuwafahamisha Watanzania na watu wengine wote kwamba mahala patakapokuwa na amani duniani kuelekea New World Order, ambapo nguvu ya kishetani haitoingia katika mipaka, ni eneo hili la mkoa wa Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania. Haya tutaendelea kuyahubiri na kuyafundisha kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Kwa hivyo ndugu zangu, nawashukuruni, namuomba Mwenyezi Mungu awafunue watu wa Mungu maneno haya wayachukulie kwa uzito na waweze kuyafuata, na nawakaribisheni nyumbani kwangu. Naishi Kibaha Misugusugu. Namba zangu ziko hadharani, kila mmoja anazijua kwa msaada na maswali, na sitokuwa kwa kweli na majadiliano ya kubishana, sitokuwa na mwaka huu kwa sababu nikiwa katika Kaaba, nikiwa katika Umra, nimepata ujumbe mwingi sana wa Mwenyezi Mungu. Mojawapo ya jambo ambalo Mwenyezi Mungu amenielekeza ni kwamba watu watakaopokea ujumbe huu tayari wako tayari, wanyenyekevu katika kauli ya Mungu wapo. Sihitaji kubishana na mtu, sihitaji kupambana, kuongea sana kwa nguvu ili niweze kukuthibitishia we maneno haya. Mtu anayeishi spiritual, haya maneno ni roho. Kama unaishi kiroho, lazima yatafanyaje? Yataconnect. Lakini mtu anayeishi physically, kimwili, ambaye anaabudu nje ya roho na kweli, maneno haya kwake atakuwa ni shida. Kwa hiyo hatutakuwa na majadiliano ya kuvutana vutana, kutafuta ushahidi na nini, wana sitakuwa nayo. Kazi yangu ni kutoa maelekezo na kufundisha na kujibu maswali kwa wale ambao wanahitaji kujua kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha. Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kufuatilia haya maneno makubwa kabisa, sio maneno madogo, na insha Allah atupe taufiki na uwezo wa kuyafata na kuyatekeleza. Inshallah tuonane katika darasa nyingine, na kushukuruni sana kwa kuyasikiliza maneno haya, na insha Allah Mwenyezi Mungu akulipeni na akubariki sana kwa kufuatilia haya. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu nyote iwe pamoja nanyi.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wa ashhadu anna Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhullah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.